Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema anataka jumuiya hiyo kuendeleza mazungumzo ya kuipatia Ukraine ndege za kimagharibi na kusema suala hilo ni muhimu zaidi kwa wakati huu kuliko wanachama wa Ukraine katika jumuiya ya NATO. Stoltenberg amesema hayo katika mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa jumuiya hiyo unaofanyika katika kituo cha jeshi la anga la Marekani kilichoko Ramstein, magharibi mwa Ujerumani. Daniel Gakuba anaeleza zaidi katika taarifa hii ifuatayo.
Mkutano huo wa Ramstein umeitishwa na Marekani na unazishirikisha nchi zipatazo 50 washirika wa Ukraine katika juhudi zake za kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Katika mkutano huo, katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg amesema vita vya Ukraine vilivyoingia katika mwaka wa pili vimegeuka kuwa vita vya msuguano, aina ya vita ambavyo kila upande unausubiri mwingine udhoofike kabisa. Amesema ili kuisaidia Ukraine kupata ushindi, inawabidi washirika wake sio tu kuipatia silaha mpya, bali kuhakikisha kuwa zilizopo zinaendelea kufanya kazi. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin, ambaye ndiye mwenyeji wa mkutano huo, amesifu mchango wa kundi la nchi zinazoisaidia Ukraine ambao umefikia thamani ya dola bilioni 55 na kuongeza kuwa juhudi sasa zinaelekezwa katika maeneo matatu.
Now, at today's contact group meeting, we'll focus on three key issues.
Katika mkutano wa leo wa kundi hili tutajikita katika masuala matatu: ulinzi wa anga, risasi na makombora pamoja na uwezeshaji.
Air defense, ammunition, and enablement.
Ukraine inahitaji kwa hali ya dharura msaada wetu ili iweze kuwalinda raia wake na miundombinu dhidi ya kitisho cha makombora ya Urusi.
Ammunition and enablement. Ukraine urgently needs our help to shield its citizens and infrastructure and forces from Russia's missile threat.
Kwenye mkesha wa mkutano huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliomba jumuiya ya NATO kuzishawishi nchi wanachama ambazo bado zina sitasita kuipatia Ukraine ndege za kisasa pamoja na magari ya kivita, na akihimiza pia jumuiya hiyo kuharakisha wanachama wa Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema huu sio wakati mwafaka wa kujadili wanachama wa Ukraine katika jumuiya ya NATO, hata kama mlango umefunguka kidogo. Vilevile, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameunga mkono mtazamo huo akisema kipaumbele ni kuhakikisha kuwa Ukraine inanusurika kwanza na kuendelea kuwapo kama nchi. Siku moja kabla ya mkutano huu wa Ramstein, Stoltenberg alifanya ziara mjini Kiev na Urusi ilishutumu ziara hiyo ikisema ni ushahidi tosha kuwa jumuiya ya NATO ilikuwa na dhamira ya kuimeza Ukraine.